Nandy Festival House, Nandy Festival 2021.
Ya, kwa kweli Nandy Festival 2021, bidada amejitahidi sana. Tunasema namna ambavyo anatulea humu ndani mwake ni kulelewa. Tunachokifanya ni kulelewa, ni maisha mazuri. Asobara Shishi Food iko hapa, tunakula kujigaragaza, mapombe kama mtu wa pombe, ma juice kama ni mtu wa kujimimina. So I'm happy for that. Nina furaha kuwa katika Nandy Festival. Yes.
Umesema tuko hapa tunalelewa kama kulelewa. Hivi Baba Levo, mara yako ya mwisho kulipia chakula ilikuwa ni lini?
Kwenye wapi sasa?
Popote tu, yani mara mwisho unatoa
Manake mimi kila siku mimi nalipia chakula, mimi na familia. Hasa bana, na familia yangu inakula karibia shilingi 25,000 kila siku. Kwa kila siku nalipa hela. Kwa nalipa, watoto wanakula wanajigaragaza. That is. Lakini kwenye mambo ya kwenda sehemu kula eti kama nilipe, nina marafiki wengi na wananipenda sana.
fresh, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo nikienda kwa Shishi najigaragaza, nikienda na sasa hivi nitamganda Nandy popote alipo nipo.
Alafu tumeona kwenye mitandao una kampeni ya kumuondoa BillNass. Unaweza?
BillNass angoki pale. BillNass ndugu yangu kuna madawa ameweka.
Madawa gani hayo?
Jini mahaba, jini mahuba. All in all, tunapenda kapo yao, tunapenda waendelee wawe vizuri na kila kitu. Sisi wengine tayari tulishakuwa na familia, tuna watoto na kila kitu, tumefocus zaidi kwenye familia zetu. Lakini nachofurahia ni kuona Nandy na yeye tumekuwa involved kwenye kula hela zake. So that is yeah.
Oh, yeah. Tumekuona pia kwenye mchana ukiingia kwenye Instagram sio wapi kule kwenye engo ya chakula pale Baba Levo unaitendea kazi haswa.
Yeah, lazima vyakula vimenunuliwa viliwe.
Sasa unajua wewe ni mrefu kidogo, ukija huku unaonekana sijui kama kitu gani.
Na wewe naye umezidi ufupi kaa nyundo. Vyakula vimenunuliwa ili tuweze kula. So acha tu vile kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote. Tunakula kwa sababu tukiviacha hapa Nandy atakuwa amepata hasara. Vyumba vimelipiwa ili tulale. Lazima tulale, tusipolala Nandy atakuwa amepata hasara. Yes, kwa sababu chumba kimoja hapa ni karibia dola 150, sio dola 120. So ni 200,000. Ukiacha mtu akapata hasara 200,000, yeah, inakuwa sio fresh. So mimi kwa upande wangu mimi nina furaha, na enjoy, tunaogelea, tunakula, tunacheza mziki, kila kitu kinachoitwa starehe kipo humu ndani. Yeah.
Sana. Hebu tuwaambie kila kitu.
Kila kitu kinachoitwa starehe kipo humu ndani. Chakula kipo, pombe zipo, soda zipo, maji yapo ya kuogelea, vyumba vitanda vikubwa vipo vya kuogelea na models wa kumwaga. Kwa hiyo unachagua unakula nini?
Noma sana.
Unakula wali maharage au unakula models?
Oh yeah. Baba Levo, tukikwamisha kidogo bana. Unajua wewe ni mshikaji wake sana Shishi.
Yeah.
Tunaona sana kwenye mitandao na sehemu zote au vipi?
Yeah.
Mimi natamani tuzungumzie wewe ni kapo gani ya Shishi ambao si tunafahamu dada yetu sasa hivi ameolewa, ni mke wa mtu.
Yes.
Kapo ipi ambao unaona kama Shishi angeka?
Hii ambayo ameolewa.
Oh yeah.
Hii ambayo ameolewa ndio tunaona ambao tunataka tuiprotect aweze kuhudumu, aweze kuzaa watoto kwa sababu sasa hivi ana mimba pale ya miezi 2, azae. Umeona bana, ndio tunachokitaka azae. Anasumbua sana mimba iko inatuendesha ni miezi 2. Yeah, kwa tunampunguzia pombe kidogo ili aweze kuzaa mtoto ambaye yuko vizuri.
Sasa ukipita kwenye mitandao sijui Instagram, kwenye interviews nyingi, tumemsikia ndugu yetu aliyekuwa shemeji yetu Nuhu Mziwanda kwamba kamisi Shishi.
Yule anatafuta kiki, Nuhu anatafuta kiki, ni Nuhu ambaye ashapotea. Kwa hiyo njia pekee ambayo alikuwa ameiona kumbe ya kumrudisha ni Shishi. So kwa mimi sioni kama ni kibaya, angekuwa anaongea kwa mazuri, lakini kama anaongea kwa kashfu, anamkashifu mume wa Shilole, hiyo ni mbaya. Na tayari Shilole ashaenda kwa mwanasheria, tayari washamchukulia hatua za kisheria. So soon ataanza kujikuta anaanza heka heka za kwenda mapolisi nenda rudi. That is, itakuwa mbaya sana. Yeah.
So speaking of Nandy Festival sasa ambao tunaenda kuua pale tarehe 5 Kigoma, wewe umejipangaje?
Yes, yeah. Mimi nimejipanga vizuri kwa sababu pale nyumbani siwezi kuwaangusha watu wa nyumbani. Watu wa nyumbani wananijua. Show yangu ni kubwa, ni pana, ni ndefu. So watu wajiandae. Nandy Festival kiingilio ni kidogo sana, ni kama sawa na bure. Na show iko Mwanga katikati ya mji. So naamini watu watajaa sana. Na before that Nandy amenipa offer, ameniandalia birthday party kwa sababu tarehe 5 ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa usiku wa tarehe 4 kuamkia tarehe 5 ameniandalia birthday ambayo itafanyikia sehemu moja panaitwa Kidiama Beach, au sio bana, ambao watu watakuja pale kupiga picha na celebrate na kila kitu. Masuperstar watakuwa wako pale, kwa everything itakuwa iko pale. Na kiingilio pale tumeweka kiingilio kidogo ili kupunguza wingi wa watu. Kwa tumeweka kiingilio 10,000 kwa watu wa kawaida, VIP shilingi 20,000.
Nandy iko vizuri.
Yuko vizuri kwa kweli. Kwa kutakuwa kuna kukata keki na kila kitu pale. Kwa namshukuru sana Nandy kwa kuweza kukubali kuweza kuniandalia hiyo pre-party ambayo itakuwa ni Nandy Festival pre-party and the Baba Levo birthday celebration.
Kwanza list unaiongeleaje wasanii ambao mnaenda kuperform?
Wako vizuri wote. Ni list ya kujaza uwanja. Ni list ya kujaza uwanja. ALIKIBA unajua ni msanii mkubwa sana. Au sio bana? Bass Dest ni mtu wa kuamsha popo, Whozu ni popo. Au sio bana? Kwa na uhakika 100% kwamba popo star amka, watu wa hip hop yupo stamina na dhibiti. Udhibiti ni mkubwa. So I'm happy for that.
Kuna King pale tumemzungumzia ALIKIBA, wewe tumeipanga vipi kuhusiana na wewe pamoja na King?
Na mimi siwezi kushindana na ALIKIBA kwa sababu kwanza tunaimba mziki tofauti. Au sio bana? Yeye anaimba mziki mzuri, mimi naimba hit. Sasa hii ni miziki miwili tofauti. Mimi mtu wa kunishindanisha, yeah, kuna mtu anaimba hit na kuna mtu anaimba vizuri.
Kuna mziki mzuri na hit, eh?
Umeona bana? Unaweza kuwa unaimba vitu vizuri lakini sio hit. Lakini sisi tunaimba hit. Sogea, pause, gang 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 gang. Sogea, pause, king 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 king. Sogea, pause, gang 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 gang.
Safi, safi. Baba Levo, mimi nataka tumalize namna hii. Mfano wewe ndo baba. Alafu wewe ndo mtoto, alafu una baba yako anajiita Chawa Pro Max.
Yeah. Yeah.
Wewe kama mtoto una feel vipi?
Namuuliza baba ni chawa wa nani? Anaweza kawa ni chawa wa Diamond Platnumz. Au sio bana, mtu mwenye mahela mengi. Namuongezea na mimi chawa Pro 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 Max.
Lakini pia tukimalizia kwenye page yako Instagram kule kuna matangazo mengi sana. Mimi nikitaka tangazo langu lipeleke natoa kama shilingi ngapi?
Sitangazi mimi matangazo ya madawa ya kienyeji dada. Mimi sitangazi, mimi natangaza makampuni, ma Soccer Bet, natangaza ma Magic Builders na White Scheme Wallput. Hayo ndo natangaza. Hayo mambo yenu ya Dr. Majini, hiyo nenda kwa Lukamba. Lukamba ndo kazi yake.
Baba Levo, nini cha kumaliza bwana kwenye jumba la Nandy, maajabu gani mengine ambao anaitazama sasa hivi afahamu kitu gani ambacho kina happen?
Narudia tena, kwa Nandy kuna kila aina ya starehe, chakula kizuri, pombe za kila aina, watoto wazuri, kuogelea na kitanda kizuri cha kulala, chumba full AC. Unataka nini? Welcome Nandy Festival 2021.